Malaria.
Shukran sana Francis Mtalaki. Swala hili la malaria ni swala la muhimu sana kwa sababu Afrika inashuhudia asilimia 90 ya magonjwa yote ya malaria katika dunia nzima. Ukanda wa Afrika Mashariki pia inashuhudia ugonjwa wa malaria, na kuweza kutueleza kwa kina kuhusu chanjo na ugonjwa huu wa malaria, tunaungana naye Daktari Wako Echesa, mkuu wa kitengo cha kukabiliana na malaria katika taifa la Kenya. Daktari, tukiweza kuelezea malaria imeweza kuathiri watu kama wangapi, sio Kenya peke yake, lakini tukiangalia katika ukanda wote wa Afrika Mashariki?
Tuseme hapa Kenya kwetu, malaria, watu karibu 700,000 ama 800,000 wanaweza pata ama kudhaniwa kupata malaria kila mwezi. Unaweza ona hiyo namba ni kubwa, na ni kweli ni kubwa. Watu 700,000 mpaka 800,000 wanaweza dhaniwa wako na malaria, ambao watahitajiwa kutestiwa, kufanyiwa testing ama kupimwa ile malaria, viini za malaria na yeah, so watu karibu 800,000 malaria. Tuko wote hapa East Africa kwenye nchi zinaitwa high burden countries. Most of Sub-Saharan Africa wanaitwa high burden countries, yani kumaanisha kwamba malaria iko juu katika hizi nchi zetu ambazo ziko chini ya Sub-Sahara.
Kurejelea tu maneno ya chanjo, kwa nini Kenya, Ghana na Malawi pekee ndio walichaguliwa ili kuanzisha huu program?
Kweli usemavyo tumechaguliwa Kenya, Ghana na Malawi kujaribu hii vaksini mpaka saa hii iko kwa mambo tunaita implementation, pilot implementation, na lengo hasa ya kujaribu ama ile pilot implementation ni kuangalia kwa kweli huu chanjo unaweza ingia kwenye orodha za zile chanjo zingine kama za pepo punda, za polio na za TB, tunaweza ongeza kwenye listi hapo. Sasa hakuna sayansi ingine ya kutafuta ati huu chanjo inasaidia ama isaidii. Inasaidia na niko safe na haina mambo mengine. Mambo tunayoangalia sasa kwa miaka 2-3 ni kuangalia vile inaweza ingizwa kwenye orodha za chanjo zingine ambazo zinatumika kwa watoto.
Tueleze kwa kifupi, kuna sheria ambazo zinapitishwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sheria kama vile soko huru, mipaka huru, zimewezaje kuwezesha huu kukabiliana na ugonjwa wa malaria?
Pana ule ushirikiano wetu umetusaidia nafikiri kufanya ile cross border meetings na kuangalia malaria kama ugonjwa ambayo tunaweza fagia pamoja imetusaidia, na kule kutembea kwa boda kutoka Kenya, Tanzania, kutoka Tanzania, Uganda, haina maneno, itatusaidia tu kwa vile tuko na uhuru ya kutembea, na kwa hivyo inamaanisha kama tuko na shida tunaweza kaa chini kama jumuiya ya Afrika Mashariki kujadiliana kwa njia nzuri.
Kuna mipango gani ambayo yameweza kuwekwa na mataifa ya Afrika Mashariki ili kukabiliana na ugonjwa wa malaria kama ukanda wa Afrika Mashariki?
Tulikuwa na huu ushirikiano ilikuwa inaitwa East Africa Regional Network ambao ilikuwa inajumuisha Kenya, Uganda, Tanzania mpaka Rwanda. Na sasa kwa sababu ya fedha tumeshikanishwa mpaka South Africa. Sasa tuko na South Africa Regional Network na ile East Africa Regional Network imekuwa moja, na hapo ndo tunakutana, tunajadiliana Kenya iko vipi, tunaendesha namna gani, Uganda iko namna gani, na tunaongea mambo mengi katika ile network yetu ya malaria. Kuna network.
Katika kushirikiana kati ya mataifa ya Afrika Mashariki, kumekuwa na changamoto zipi katika kukabiliana na ugonjwa wa malaria?
Kwa kweli changamoto ni fedha sana sana, kwa sababu sayansi imeonyesha neti inafanya, sayansi inaonyesha ile spraying inafanya, ile kunyunyisha, madawa za malaria zinafanya kazi, lakini saa ingine ni inakuwa tunahitaji fedha nyingi sana kuwasilisha Hizo neti na madawa na kila kitu. Yeah. Lakini hatujapata changamoto zingine kama zile za resistance, haiko sana sana.
Kwa kumalizia, tupe tu tueleze jambo lako la mwisho kuhusu chanjo ya malaria na ugonjwa wa malaria kwa ujumla.
Ningesema tu malaria ni ugonjwa ambao unaweza zuia na ni ugonjwa ambao unaweza tibu. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unaweza zuia na ugonjwa ambao unaweza zuia, ni ugonjwa rahisi sana kukabiliana nayo. Bora tu wananchi, serikali na washikadau wote wapatane tuangamize malaria kwenye Afrika Mashariki. Na kwa sababu kuzuia kwake si kugumu, kutibu si ngumu, ile inahitaji ni sisi wote wananchi, serikali na pia washikadau wengine wote tulete expertise ile tuko nayo, ndio tuweze kukabiliana na tuangamize malaria hapa kwetu.
Shukran sana Dr. Wako kwa kuungana na sisi katika swala kuu katika Afrika Mashariki. Na mtazamaji, umeweza kuyasikia hapa kuhusu malaria na kuhusu chanjo ambalo litaweza kuanzishwa hapo mwaka wa 2018 katika Kenya, Malawi na Ghana. Hili ni chanjo ambalo litatuwezesha kukabiliana na ugonjwa wa malaria sio tu katika Afrika Mashariki lakini katika Afrika nzima. Mimi Daktari Mercy Korir.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, ambayo inahusiana na vita dhidi ya ugonjwa wa malaria, mimi ningependa kuchukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi yapo mengi tu mtazamaji ambayo nimeweza kukuandalia katika sehemu ya tatu. Kama kawaida, tutaangazia taarifa nyingi tu ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kuanzia bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Usiondoke, narudi katika muda mchache tu. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Kipindi ni Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Kwa sasa basi